Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Amma ba'd. Kama alivyoeleza Ustadh Hafidh, kwa majina naitwa Mohamed Khatib, nimekuja hapa kuelezea usul alhadith. Usul alhadith ni makubaliano ya wanazuoni katika hadithi, na hii katika hadithi imegawanyika katika mafungu matatu. Kuna sahih, hasan na dhaif. Katika hayo makundi matatu kuna madaraja zake. Kama tukisema katika hadith sahih, hadith sahih ni daraja la kwanza lilikuwa juu, na hadith hasan ni daraja la katikati, na hadith dhaif ni daraja la chini kabisa. Katika hadith sahih, dhaif na hasan kuna hukumu zake. Tukianza nayo katika hadith sahih, hadith sahih inatolewa hoja katika ahkam na akida. Kama tukisema katika ahkam na akida, katika ahkam ni kama ile kubatilisha kitu cha halali na haramu, na akida katika kuitakidi. Na hadith sahih katika hukumu yake ni lazim au ni wajibu kuifanyia kazi katika hadith sahih. Na hadithi ya pili, hadith hasan. Hadith hasan hukumu yake ni sawa sana ile hukumu ya kwanza hadith sahih, kwa sababu zimeshabiana. Hadith hasan inatolewa hoja katika ahkam na akida, ni kama vile tulivyosema inahalalisha haram na batil, na ni wajibu kuifanyia kazi. Lakini katika hadith hasan, ikiwa hadithi zimegongana au kuna migongano katika hadith hasan na hadith sahih, inaisikilizwa ile hadith hasan, inaisikilizwa hadith sahih, kwa sababu hadith sahih ni tumesema ni daraja la kwanza, manake ipo juu, lakini hadith hasan ipo daraja la kati, manake ile hadith sahih inakuwa ina uwezo lazima isikilizwe ile pale hadith sahih, lakini ikiwa katika migogano. Na ya tatu hadith dhaif. Hadith dhaif haitolewi hoja katika hukumu. Haifai kutolewa hoja katika ahkam. Na katika ahkam kama tulivyosema, yani kuhalalisha halal na haram, katika hadith dhaifu hiyo haitolewi hoja. Na katika akida, katika hii hadith dhaif tukisema katika akida, katika fadhailil a'mal, katika kufanyia mambo mazuri, katika akida na ahkam, na katika akida na ahkam, katika ahkam kama ile kuhalalisha halali na haram ni kuifanyia kazi katika afdalul a'mal. Tukisema afdalul a'mal katika mambo ya khairi, kama tuseme kutoa zaka, kufunga, nini, zote hizo. Na nyingine watarghib. Watarghib ni kuwapendekeza watu katika mambo ya khairi na watarghib yani kuwapendekeza watu katika mambo ya khairi. Kama hivi ukitumia katika hadith dhaif, inaweza yani hadith dhaif kusikilizwa katika hii kusema tulivyosema kutolea mambo, kusababisha watu katika mambo ya kheri, ni kama kumnasihi mtu katika kufunga, atoe zaka, asali sunna. Hii yote ni katika hadith sahih, hapo inakubaliwa. Na chingine watarhibu.
Na kukataza watu katika mambo ya maasi. Hii nayo inashabihiana katika hadith dhaif, yani hadithi dhaif inashabihiana kama kusema hivi, ikiletwa hadithi inakataza katika mambo mabaya kama tuseme yani kufuga rasta nini, kuweka nywele, ile inasikilizwa kwa sababu ya hadithi dhaif, kwa sababu inakataza mambo mabaya. Na nyingine wadhikrul manaqib, na kutaja sifa za mtume, yani kama kumsifia mtume, kama tuseme maulid nini, hiyo ikitokea katika hadithi dhaif imeletwa hapo inasikilizwa, kwa sababu kuifanya vile kama maulid unapata thawabu. Lakini katika hii hadithi sahih, hadithi dhaif, ukiwa yani tuseme ikiletwa hiyo hadithi dhaif ikashabiana katika hii wa dhikr manakib, katika kutaja sifa za mitume au sira, inakubaliwa. Katika hadithi zote, hadithi moja inaitwa hadithi maudhu. Hiyo ni hadithi ni haramu au ni batil kabisa kutumia, ni haramu. Hiyo hadithi inakuwa imetungwa kwa, yani imetungwa kumzulia mtume, maanake mtume mwenyewe hajasema. Hiyo ni hadithi maudhu. Hiyo ni hadithi zote, ni katika hadithi dhaif, katika kundi la hadithi dhaif, ndio hiyo moja tu, yani ambayo haiwezi kutumiwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.